Wote wanaopambana na wewe na wafarakanisha kila silaha ya uzito na uharibifu, ukiwa na utupu, hali yoyote ambayo you feel so carnality, unatoka kwenye mambo ya kiroho leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikiwa ni tarehe ya 12 ya mwezi wa 8 2025, ninatamka kama mtumishi wa Bwana kwamba that evil plan waliokuwa wameiandaa juu ya maisha yako na iharibu kwa damu ya Yesu, na ivuruga kwa jina la Yesu, na ivuruga kwa moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mipango miovu juu yako, nira na kongwa, roho za aibu na fedheha, karamashaka, oh, katika jina Yesu, aibu walioikusudia juu ya maisha yako, aibu walioikusudia juu ya maisha yako, anguko, mafarakano yaliyoandaliwa kwa mumeo, mafarakano yaliyoandaliwa kwa mkeo, raba kataya, aibu iliyotengenezwa ninaifuta, naifuta, naifuta. Kufukuzwa kazi kulikoandaliwa, they have been sitting somewhere, wanapanga mipango ili wakuchongee ufukuzwe kazi. Wengine wametengeneza roho ya mauti. I declare and decree, mwaka huu haufi, na by the way, hakuna baya linalokukuta wewe wala watoto wako katika jina Yesu. Kampuni yako ile downfall iliyokuwa imetengenezwa, kuanguka kwa kampuni yako, that thing shall never come to pass in the name of Jesus. Haitatokea. I declare and decree. Every weapon which has been made against your life, I split it into pieces in the name of Jesus. No weapon shall be formed against you which will prosper. Every weapon which was made against you, I turn into destruction in the name of Jesus. Those they have been gathered together for your downfall, they have been planning evil things, they have been conspired against your life. I split their agenda into pieces. I split them into seven ways in the name of Jesus. Marota bakuja kataya bakura bakuza.